Naam, swali zuri kwamba wakati wa mazishi basi husikia watu wanasoma suratu Yasin, eh? Nini hukumu yake? Ndio, eh? Tulisoma hadithi hii, eh? Nakumbuka kwamba iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeeni maiti zenu Yasin. Sasa pale wanazuoni wakaikhtilafiana. Wapo waliosema kwamba mautakum kwa maana wale ambao wamehudhuriwa na ile sakratul mauti ndo wasomeni pale Yasin tayari, kwa maana inda al-ihtidar, wakati ambapo mtu anakaribia kufariki anatoka, basi sasa msomeeni ile Yasini iwe ni wepesi kwake ile kutokwa au kupata ile sakratul maut. Na wengine wakasema mautakum kwa maana maiti zenu, maiti zenu kwa maana hawa ambao wameshakufa tayari, ndo wasomeni Yasin. Hawa waliokufa yani wasomeni Yasin, yani wasomeeni maiti zenu Yasin, kwa maana wakishakufa ndo wasomeeni Yasin. Kwa hiyo kila mwanachuoni na alivyofahamu, na ndio maana wengine wafanya hivi, wengine ndio maana wafanya. Tukija katika swali la Sheikh Omar hapa kwamba kuhusu kusoma kwa lugha ya Kiswahili au lugha nyingineyo dua hizi, kama ambavyo alaikum salam, kama ambavyo wanazuoni walivyosema kwamba yule mtu ambaye anayeweza kusoma kwa Kiarabu basi haifai kwake yeye kusoma kwa lugha nyingineyo katika swala, sawa. Ama yule ambaye hawezi kusoma kwa Kiarabu, pengine kwanza amesilimu na nini, atasoma kwa ile lugha yake huku anajifundisha lugha ya Kiarabu tayari. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil.